Naam, mtazamaji, ni Mei 27 mwaka 2019. Karibu katika kipindi cha Mlimani Leo Asubuhi. Mimi naitwa Silvano Kaela, lakini tukumbuke kwamba wakati tunaelekea kumaliza mwezi huu wa tano ili kuisubiria siku ya tarehe 1 ya mwezi wa sita ambapo ni marufuku ya mifuko ya plastiki kutumika mtaani. Basi tumekuwa tukijaribu kuzungumza na wadau mbalimbali ikiwemo wafanyabiashara, wametoa mitazamo yao, lakini pia tukaona ni vema kwa siku hii ya leo Jumatatu tuzungumze na wadau wale vifungashio, na kama tunavyofahamu kwamba mifuko ya plastiki ni aina ya kifungashio ambayo kimekuwa kikitumika sana na ni maarufu sana katika kuhudumia bidhaa mbalimbali mtaani. Ninaye Idi Msoma, yeye anatokea Omari Packaging. Hawa ni wadau wa vifungashio. Tunataka tu mtazamo wao kwa ujumla kuhusiana na marufuku hii na wao kwa namna ambavyo walivyojipanga kuhakikisha kwamba wanaleta mbadala wa vifungashio hivi vya mifuko ya plastiki. Karibu sana Idi.
Asante sana.
Nafikiri ni mara ya tatu au mara ya pili kuja katika studio zetu.
Mara ya pili. Mara ya pili.
Sawa, karibu sana.
Asante sana.
Marufuku hii ya mifuko ya plastiki, nyinyi kama wadau wa vifungashio, nini mtazamo wenu hasa?
Sisi kama wadau wa vifungashio tumepokea vizuri, tumegundua kwamba serikali sasa inatekeleza matamko, kwa sababu marufuku ya vifungashio au mifuko ya plastiki hii ni karibu mara ya tano sasa inazungumziwa. Kwa lakini katika awamu hii sasa tumeona imezungumziwa, tamko limetoka na kanuni zinawekwa kupiga hasa marufuku ya kutumia mifuko ya plastiki.
Yeah. Ukizungumza na wadau wa wafanyabiashara wenyewe sasa ambao wamekuwa watumiaji wakubwa wa hii mifuko, hofu yao ni kupata mbadala wa mifuko. Nyinyi kama wadau mlijiandaaje kupata mbadala wa mifuko ya plastiki?
Mbadala upo. Unajua kitu kimoja, wakati wa mabadiliko lazima kunakuwa kuna resistance, kwa maana kuna watu ambao kweli wataathirika kutokana na marufuku hii, lakini ukitafuta maslahi mapana kwa nchi hii, kwa nchi yetu, kweli ni kwamba sasa imefika wakati tuseme mifuko ya plastiki basi imetosha, kwa sababu kabla ya mifuko ya plastiki hata waziri mara nyingi anasisitiza kwamba kulikuwa kuna maisha kabla ya mifuko ya plastiki.
Yeah.
Kwa hiyo sisi sio wa kwanza kupiga marufuku, na ukitazama hata wadau ukiwahoji hata watu 10 sasa hivi, basi asilimia 90 kama sio 95 wao watakuwa wamepokea katika mtazamo chanya kuhusiana na marufuku hii ya mifuko ya plastiki.
Yeah.
Kwa hiyo kimsingi mimi nadhani watu wengi wanasema tumechelewa, tumechelewa kwa sababu mimi nakumbuka sisi kama Omari Packaging tamko la 4 kama sio la 5 la marufuku hii mwaka 2017 ambao ndio walipiga marufuku, yani walitoa tamko, sisi tulishaacha kutengeneza hii mifuko ya plastiki kwa sababu kuna mkanganyiko kidogo, watu hawaelewi tofauti, yani serikali imepiga marufuku nini? Serikali imepiga marufuku mifuko ya plastiki. Kwa hiyo sisi kama Omari Packaging tulishaacha kuitengeneza hiyo mifuko ya plastiki almost miaka 3 nyuma iliyopita, kwa sababu sisi kama wadau, sisi kama Watanzania tunaamini kwamba kweli mifuko ya plastiki ni tatizo, na ukizunguka unaikuta mifuko. Kwa nini tuendelee kuizalisha? Kwa hiyo tukaona na sisi bahati mbaya au bahati nzuri sisi ni wazalishaji wa plastiki.
Yeah.
Kwa hiyo sisi tutatoa mchango gani kwa nchi yetu, kwa taifa letu au kwa serikali katika kupunguza matumizi? Kwa hiyo sisi tumeacha pesa nyingi sana kuhusiana na mifuko ya plastiki.
Yeah. Sababu za kimazingira zimekuwa zikizungumzwa sana, lakini wale wengine ambao hawana elimu namna ya kutunza mazingira wameona kwamba hakuna athari yoyote inayopatikana kupitia mifuko ya plastiki.
Ni kweli.
Nyinyi mnadhani kuna athari gani juu ya matumizi ya mifuko ya plastiki?
Kiukweli athari zipo. Athari zipo tena kubwa tu, kwa sababu ukweli ni kwamba plastiki haiozi. Zipo plastiki ambazo zinaoza ambazo ni biodegradable kitaalam, lakini kwa hizi plastiki ambazo zinatumiwa kwa hapa haziozi.
Yeah.
Kwa hiyo zimekuwa na athari kubwa kimazingira. Na ndio maana zaidi ya tangu mwaka 2003 tamko la kwanza kabisa kwa mujibu wa historia ya marufuku ya mifuko plastiki kwa Tanzania, tamko la kwanza lilitolewa na makamu wa rais kipindi hicho Dr.
Yeah.
Shein, ambapo yani mifuko ilikuwa mingi kweli kweli. Kwa hiyo serikali imekuwa ikichukua hatua. Mwanzo ikaongeza kodi, ikaweka kanuni mbalimbali, baadaye kama utakumbuka miaka ya nyuma ikawa imeweka thickness kwamba lazima kiwango fulani cha thickness micron 50 ndio itafaa kuzalishwa. Imefika wakati wakaweka kodi karibu asilimia 120, yote katika kupunguza. Mpaka mwaka jana kama sio mwaka juzi wakapiga marufuku, kama unakumbuka mifuko ile ya pombe kali viroba, yote ile katika kuondoa mifuko ya plastiki.
Yeah.
Kwa sasa hivi mimi nadhani tujipange tu, tujiandae, twende katika utekelezaji.
Yeah.
Twende tu kwenye utekelezaji na inawezekana, kwa sababu hata juzi nimeona nini mkuu wa mkoa anasisitiza kwamba Dar es Salaam bila mifuko ya rambo inawezekana. Kwa hiyo na mimi na support kwamba inawezekana, inawezekana kabisa, kwa sababu wakati mwingine unaona ni matumizi yasiyo ya lazima ya mifuko ya plastiki.
Yeah.
Mtu anaenda ananunua soda, soda inajua kabisa hata akiweka kwenye ule mfuko mdogo itaonekana, lakini bado analazimisha kuwa na, wakati kumbe angeweza tu kuibeba ile soda au kitu chochote na kuendelea tu na maisha.
Mm.
Kwa maslahi mapana ya nchi yetu, mimi nadhani imetosha mifuko ya plastiki.
Yeah. Wafanyabiashara wenyewe wamekuwa wakiiangalia kwa jicho la biashara zaidi, wengi wakifikiria kuathirika kibiashara zaidi. Nyinyi mlivyochukua maamuzi ya kusimamisha zoezi la kuzalisha mifuko ya plastiki, kwa kiasi gani iliyotikisa kibiashara?
Kiukweli kibiashara utatikisika, utaathirika, lakini ukiweka maslahi mapana ya nchi yako, ukiangalia jamii unayohudumia, inafika wakati unasema kupanga ni kuchagua. Unataka pesa, unataka kuiathiri jamii. Tulikuwa tukiuza sisi zaidi ya supermarket kubwa hapo unazofahamu, sisi tulikuwa tunazitengenezea ile mifuko ambayo ni carrier bags. Lakini ukitazama na kuna mifuko mingi ambayo ilikuwa unaona branding nyingi za, kwa mfano kama unakumbuka kipindi fulani mifuko ya Voda ile ya handles ile Tigo na kadhalika mingi tu, lakini tukasema no, sasa tu kwa sasa, kwa sababu serikali haiwezi ikatoa lengo baya, opportunity bado ipo tu sehemu nyingi, unaweza ukafunga mlango huu ukafungua mlango wa pili na bado tu biashara ikaenda. Ni ubunifu tu.
Yeah. Yeah. Na mlivyochukua maamuzi ya kusimama kuzalisha mifuko ya plastiki, mlitoa mbadala wa hii au mliacha moja kwa moja kuzalisha aina hiyo ya vifungashio?
Yeah. Unajua kitu kimoja, sisi tumejikita katika flexible packaging, yani vifungashio ambavyo vinakwenda kwenye kukidhi mahitaji ya viwanda.
Yeah.
Sasa ukizingatia bado sisi tulikuwa tuna jukumu la kusupport serikali katika Tanzania ya viwanda.
Yeah.
Kwa hiyo ukitazama sasa, tukaona sasa kwa kuwa tuna jukumu la kutekeleza hii Tanzania ya viwanda, ni bora tukaongeza nguvu katika kuwa sustain, kuwapatia wafanyabiashara hasa wajasiriamali vifungashio kwa ajili ya bidhaa zao. Ambapo hii tunatoa pongezi kwa serikali, imeona kwamba kwa sababu serikali inafahamu kwamba tunalo jukumu kwa ajili ya viwanda. Kwa hata hii marufuku ya mifuko ya plastiki bado inatoa nafasi kwa watu kuendelea katika shughuli za viwanda. Mfano wanasema wazi tu mifuko ya mikate haijapigwa marufuku. Sisi tunahudumia viwanda zaidi ya 100 vya mikate. Mifuko ya maziwa haijapigwa marufuku. Tuna viwanda zaidi ya 20 tunavihudumia viwanda vya maziwa. Mifuko ya mbegu haijapigwa marufuku. Kwa hiyo sisi tulichokifanya ni kuhamisha tu ile movement kutoka kupata ile pesa ambayo tulikuwa tunapata kwenye carrier bags au mifuko ya rambo, kufocus zaidi kwenye sera ya nchi ya viwanda.
Yeah.
Kwa hiyo bado tuna nafasi kubwa sana kwenye hiyo.
Mm.
Kuhusu mbadala, unajua mfumo wa hizi mashine kupata mbadala inahitaji muda kidogo, lakini sisi tu tumejipanga tutapata tu mbadala.
Yeah.
Na mbadala wake ni karatasi.
Yeah.
Karatasi au kutumia vile vifaa vya asili.
Yeah.
Mfano mtu kapu, kutumia kikapu, wakati mwingine kuku. Mimi ningeshauri tu mbadala wake ni watu wenyewe individually, wewe na mimi, kupunguza yale matumizi ya plastiki. Mtu umeenda supermarket, wakati mwingine una gari yako. Hata Zanzibar nimeona mtu anatoka nyumbani anakuwa na mfuko wake.
Yeah.
Kwa hiyo hata hii mifuko mbadala, kwa sababu sawa ni fursa, lakini baadaye pia itakuwa kero.
Yeah.
Itazidi, maana matumizi yatakuwa makubwa. Kwa hiyo baadaye na hiyo hiyo tutaiona tena mtaani.
Yeah. Yeah.
Lakini kwa mimi ningeshauri tutoke tu kule kwamba wakati mwingine uhitaji sana mfuko.
Mm.
Sababu mfuko kwa sisi tunaamini ni stara. Yaani kwamba unataka kile kilichomo ndani kisionekane. Lakini siku hizi mtu anaweka kitu kwenye mfuko lakini bado cha ndani kinaonekana.
Sionekana.
Sasa
Inakuwa hamna maana ya kuficha tena.
hamna maana tena ya kuficha.
Lakini dira ya serikali ya awamu ya tano ni uchumi wa viwanda, na nyinyi kama wadau wa vifungashio, unadhani bado mtakuwa na nguvu ya kuhudumia viwanda vitakavyozalishwa zaidi? Manake kila siku watu wanafikiria kubuni viwanda.
Niseme tu sisi mpaka sasa capacity yetu ni kubwa kuliko hata uwezo wa watu kuihudumia, kwa sababu tukizungumzia production yetu, tukizungumzia mahitaji ya wananchi, bado tunao nafasi kubwa. Cha msingi tu sasa hivi tume target kwamba wale wafanyabiashara wadogo. Huwezi kuamini sasa hivi Omari Packaging inaweza ikamuuzia mtu. Tumetengeneza mifuko plain ambayo mtu atanunua kulingana na mahitaji yake. Sababu kama unavyoona serikali ishapiga marufuku mifuko ya plastiki. Kwa hiyo Hata uingiaji ule wa mifuko ya plastiki utapungua. Sasa sisi tunachokifanya ni kwamba kuhakikisha wale watu ambao wanategemea mifuko kwa ajili ya kusustain viwanda vyao, tunahakikisha tunawafikia. Kwa hiyo nguvu bado tunayo na uwezo upo mkubwa tu.
Nashukuru sana. Labda nikupe nafasi tu ya mwisho kwa Watanzania kama wadau wa vifungashio na kuelekea kwenye marufuku hii ya mifuko ya plastiki. Nini unawaambia Watanzania sasa?
Mimi nawaambia tu Watanzania ni kwamba unajua serikali wakati mwingine inachukua maamuzi kwa maslahi mapana ya nchi. Kiukweli kweli kuna watu wataathirika kutokana na katazo hili, lakini ifike wakati unaweza wewe ukaathirika ili vizazi vyetu vijavyo visiathirike zaidi. Ukiambiwa, ukizungumza, ukiangalia tathmini mbalimbali wanasema mpaka kufikia mwaka 2050, leo tuko 2019, yani miaka 30 ijayo, plastiki zikiachwa zitakuwa nyingi baharini kuliko samaki. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba kiasi gani tatizo ni kubwa, lakini jumuiya ya kimataifa, sisi Tanzania tunaambiwa ni kama nchi ya 60 kuingia katika marufuku hii. Kwa hiyo unapokuwa mtu wa 60 maana yake utakuwa umechelewa. Yaani kama athari mimi nilitegemea tu ya lakini nikifuatilia hizi research zinasema Tanzania ni nchi ya 60 kwenye marufuku hii.
Sawa. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo hapo ndugu yangu utagundua kwamba sisi tumechelewa. Kwa hiyo kwa maslahi mapana ya nchi hii, tukiweka biashara zipo nyingi, uzuri serikali imefungua mipaka kwenye biashara nyingi tu, unaweza uka convert machine ukafanya kitu kingine tofauti na mifuko ya plastiki.
Yeah. Yeah. Mimi nakushukuru sana, nashukuru sana pia kwa mtazamo wako juu ya marufuku ya matumizi ya mifuko ya plastiki, na ikiwa kama wadau wa vifungashio na mmeweza kuchukua hatua hizi mapema sana katika kuhakikisha mnapata mbadala wa matumizi ya mifuko ya plastiki. Mtazamaji ni Idi Msoma, yeye anatokea Omari Packaging, wamekuwa wadau wa vifungashio na waliacha mapema sana. Ilikuwa marufuku ilikuwa tamko la mara ngapi?
Sisi ile tamko kama la tatu, maanake zimekuwa zikitoka matamko alafu sasa wameweka kanuni, ina maana tamko hili la sasa hivi ni la kisheria.
Mara tatu ile.
Kwa hiyo sisi tukutaka mpaka iwekwe sheria, hapana.
Kwa hiyo mlichukua hatua mapema sana.
Mimi nadhani 2017 sisi tulishaachana na mifuko.
Safi, hongereni sana. Hongereni sana kwa hatua hiyo.
Na tuseme tu bye bye mifuko ya plastiki.
Yeah. Sawa, nashukuru sana Idi. Mtazamaji ni Idi Msoma, yeye anatokea Omari Packaging na tulikuwa tunazungumzia hapa marufuku ya mifuko ya plastiki ambapo imepigwa marufuku na wadau wengi wamekuwa wakitoa mitazamo yao ikiwemo wafanyabiashara wenyewe, wengi wakiwa wanafikiria zaidi hasara watakayopata, lakini pia wadau wa vifungashio nao wameonyesha kuchukua hatua za kutengeneza mbadala wa mifuko ya plastiki. Sina la ziada katika Jahala.